Movie inaanza ni nyumbani kwa msichana, na hapa nyumbani kwa msichana wanafunga ndoa ya kimila. Yupo jamaa ambaye ndo kaja kumuoa msichana, hapo wazee wa kimila hapo, na yupo mama wa msichana. Msichana mwenyewe akatokea huko ndani, lakini the way anavyoangalia na jicho lake moja ni dhahiri hajapenda kabisa hii ndoa. Na pia ukimwangalia bwana harusi pia ni kama umelazimishwa wote kuingia kwenye hii ndoa, hawajaingia kwa hiari yao kabisa. Msichana anasema kwamba kama mtu yeyote angekuja kuniambia ndio maisha yangu, katu nisingemuelewa. Ndoa siku zote ni jambo la kusherehekea, jambo la furaha, lakini waangalie hawa, muangalie ni yule jamaa ambaye kaniforce mimi kuingia kwenye ndoa. Watu wangu, kuna mengi sana kuhusu hii story, lakini ngoja niwaanzishe mwanzo kabisa kujua yote yalianza vipi. E bana, tuwe tayari kumsikiliza msichana ambaye anaitwa Perpetua. Kaingiaje kwenye ndoa ambayo hakuipenda kabisa, na ukimwangalia hapo mwenyewe hajapendezwa kabisa kuingia kwenye ndoa. Lakini kabla ya kuendelea mbele zaidi, mwanafamilia, ninaomba tayari uwe umesha subscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili. Story inaanza ni asubuhi na mapema. Hapa kwenye hii shule kuna gari moja kali vimeingia. Akashuka mzee ambaye anaitwa Mr. Smart Professor. Baada ya kushuka pale akachukua vifaa vyake vya kazi, kitabu, fimbo nyingi na nini kwa ajili ya kuingia kwenye kazi yake. Huyu ni mwalimu. Na hapa kwenye hii shule leo ndo mara ya kwanza anawasili. Kawasili kama principal mpya wa hii shule. Baada ya kufika pale shuleni kuna huyu mwalimu mmoja anaitwa Mr. Gozie ndo akawa amempokea pale. Kiongozi, naona unazunguka shuleni hapa. Akamwambia ndio nazunguka. Haya ni mazingira ya shule. Ah, naomba unisaidie jambo moja. Niitie walimu wote tukutane ndani ya dakika 5. Akashangaa ni nani kuanza kunipa amri kama hiyo? Unajua nimekuwa nikifanya kazi hapa kwa muda gani? Akamwambia hilo sio tatizo, nahitaji uniitie walimu wote hapa ndani ya dakika 5. Jamaa akawa mbishi na akakataa kabisa kuwaita walimu, akidai ya kwamba amefanya kazi hapa kwa muda mrefu na hakuna mtu wa kumpangia sheria. Ikambidi Mr. Smart ajitambulishe sasa, na akamwambia mimi ni principal mpya hapa kwenye shule, nahitaji uniitie walimu wote ndani ya dakika 5. Jamaa akatina akamuuliza, jina lako nani? Jina langu ni Mr. Mrs. Gozie. Akamuuliza jina lako nani? Mr. au Mrs.? Akamwambia ni sawa, unafundisha somo gani? Akamwambia mimi nafundisha Kiingereza. Anyway, Mr. Smart akashangaa pale, mwisho akaondoka pale, lakini alijua kuna kazi kubwa sana ya kufanya kwenye hii shule mpya. Kama mwalimu wa Kiingereza ndio hivi ajue Kiingereza vizuri, vipi kuhusu walimu wengine? Kuna huyu dada anaitwa Perpetua, naye alikuwa kashajiandaa fresh kwa ajili ya kuingia kazini, yeye pia ni mwalimu. Lakini kabla ya kuondoka akapitiwa na boyfriend wake pale, wanapendana kinoma yani. Huyu boyfriend wake anaitwa Ibube, lakini kwa kifupi waga anapenda kumuita Bubu, anamuita Maibubu hapo na nini. Jamaa akamsafishia mpaka njia, mchumba ingia kwenye chuma, baada ya hapo mpeleke shuleni. Kweli mzee kuchukua muda mrefu, naye akawa amewasili shuleni. Perpetua baada ya kufika shule pia akakutana na Mr. Smart. Mr. Smart kwanza akaanza kumuuliza anaweza vipi kuingia kwenye mazingira ya shule kama hivi. Naye akaanza kumuuliza kwani wewe nani? Hivi unajua mimi ni nani? Sasa kwa mbali Gozie akawa anamkonyeza principal mpya huyo, kwani Gozie anamsikiliza basi. Akamwambia hapana, usinikonyeze kama hivyo bana. Mtu hawezi kunifanyia mambo kama haya. Unajua mimi ni nani wewe? Sijui ni nani, unajua mimi ni nani? Akaanza kujitambulisha pale. COE Esquire Home Economic Teacher. Sasa hivi umenijua, kwa hiyo wewe ni nani? Gozie akamkonyeza kwa pembeni akamwambia wewe ni principal mpya. Ndio Mr. Smart anawaangalia na wasikitikia tu pale. Akamwambia kwani hukuniambia mapema lakini? Akamwambia nilijaribu kukupa signal ila hukunisikiliza. Uncle, sorry sir, nisamee sana principal. Unakaribishwa hapa. Nilitakiwa kuchukua kazi zenu kwa muonekano wenu wa kijinga. Akamwambia anko, dakika moja basi, mimi ni kaka baba yako. Akamwambia pana kiongozi, samani, lakini itatokea tena jambo kama hili. Nakuuliza mimi ni ndugu wa baba yako? Bado Perpetua akazidi kuomba samani pale. Mzee akawatimua akamwambia ondokeni hapa, na mimi sio ndugu wa baba yako na kingine sihusiani kabisa na familia yenu. Haya bana, Gozie na Perpetua wakawa wanaondoka pale, lakini wakawa wanajadiliana, huyu teacher atafanya maisha yao kuwa magumu sana hapa shuleni. Na wote wakawa wamesema wamemchukia kutokana na sheria zake ngumu hivi na hivi, hawajazipenda kabisa sheria zake. Na Gozie akawa anasema teacher anaonekana kudharau elimu yake, akawa anauliza ina maana anajua nimesoma mpaka wapi? Laiti kama angejua nimesoma mpaka wapi, yani asingekuwa na nguvu kabisa kunidharau kama vile. Anyway, ndio hivyo bana, mwalimu mpya shuleni na sheria mpya shuleni, maana pia ndo principal wa shule. Huyu Mr. Smart Professor hakuwa amependa kabisa kuja kwenye hii shule. Ndio hapa alikuwa anaongea na huyu William kwenye simu ambaye kampangia mpango mzima mpaka akaingia kwenye hii shule kama principal, akawa anamlalamikia sana pale, akamwambia kutokana na level ya elimu yake hakupaswa kabisa kuja kwenye shule kama hii. Kwanza shule hadhi ni ya chini, mshahara ni mdogo, hapendezwi kabisa na hili. Kutokana na hadhi ya elimu yake alitakiwa aende shule za majuu huko. Williams akawa anamwambia hiyo ndo nafasi ambayo ilitokea na akaamua mchonganishie. Ndio hivyo kaipata, aipambania kwa namna yake. Lakini bado Mr. Smart alilalamika sana pale, hakupenda kuja kwenye hii shule, kuna mengi sana kufiksi kwenye hii shule mpya. Kwa hiyo kufuatia lile, akakubaliana mwenyewe na nafsi yake kwamba ni lazima tume maombi kwa serikali kubadilisha mfumo mzima wa shule, kuanzia mishahara, kuanzia walimu na kuanzia pia mazingira ya shule yaboreshwe. Siku inayofuatia shuleni, mkuu wa shule mgeni akaanza kufanya ukaguzi kwenye madarasa Walimu wake huko. Perpetua alikuwa yupo darasani anawafundisha wanafunzi wake usafi wa mwili. Akawa anawaambia ni lazima mjisafishe, mjipake mafuta ya kunukia na nini, ili angalau hata mtakapoenda kwa maboyfriend zenu au kwa magirlfriend zenu mwe angalau mnanukia, sio unaenda kwa boyfriend wako unanuka kama mbuzi vile. Sasa wakati anafundisha vile, principal akatokea kwa dirishani pale na akawa anachungulia, akawa anashangaa, ina maana ndo somo analowafundisha wanafunzi kama hivi kweli? Pia Perpetua akawaambia mnatakiwa mjisafishe maeneo yenu yote, mjisafishe mpaka huko, muangalieni mnavyocheka, ni kama vile mnajua kujisafisha. Miss Perpetua, ninaweza nikaongea na wewe? Hey, Perpetua akaanza kuchanganyikiwa pale, ninaweza nikaongea na wewe? Akajua ehe, shughuli imeshaanza tayari. Akaambia wanafunzi wake nilikuwa nawafundisha nini? Personal hygiene. Baada ya hapo akamfuata kiongozi wake mpaka nje huko. Sasa kufika huko nje, mkuu wa shule alikuwa anamlalamikia sana pale, akawa anamwambia ndo namna gani unafundisha wanafunzi sasa. Akamwambia sasa, unajua unatumia sana Kiingereza kwenye kuongea kwako. Akamwambia ni mazingira ya shule, ni lazima niongee Kiingereza. Pia mkuu wa shule akawa anamlaumu sana na makeup yake hiyo, kajikandika makeup ya kutosha sana usoni mwake kama anakwenda kwenye mashindano ya mitindo vile. Akamwambia lakini nilishasema samani, kwani wewe huwezi kuongea Igbo? Mimi ni kama dadako vile. Akamuuliza kwa hiyo inahusu nini hiyo? Ulikuja hapa kuongea Igbo? Mkuu wa shule akamwambia kesho asubuhi na mapema leta mtaala mpya wa masomo. Hajapendezwa kabisa na mfumo wake wa kufundisha, kwa hiyo anahitaji kubadilisha mfumo wake mpya huo, na hiyo akawa ameitoa ni kama amri kwake. Asipoifanya basi atakuwa anacheza na kazi yake. Basi wanafunzi wakaanza kumcheka na nini pale, maana teacher hapo darasani kweli, lakini kazidisha sana kuongea Igbo badala ya kuongea Kiingereza halisi darasani kama mwalimu. Akauliza mnaangalia nini? Kuna nini cha kuchekesha hapa? Sasa hivi eti mnamcheka mwalimu wenu. Kwanza leo mmeoga nyinyi, mmesimama hapo mnanuka kama mbuzi vile. Usiku wa siku hiyo Perpetua akawa anaandaa mfumo mpya wa kufundisha sasa kwa ajili ya kupeleka kesho kwa principal. Sasa wakati anaandaa pale, akaja yule mpenzi wake ambaye huaga anamuita Maibubu. Kipenzi chake kamletea kuku na nini pale, wakawa na enjoy kwa pamoja. Sasa huyu bubu kaja hapa ana ombi moja kwa mpenzi wake, akamwambia kuna mradi mpya wa biashara kaupanga, anataka ufanye naye, ataacha kabisa sijui kwenda shule kufundisha fundisha ovyo, kusumbuliwa na mkuu wa shule kama hivi. Akamuuliza kwani kapanga kuanza biashara gani? Akamwambia kapanga kuanza biashara ya mbwa. Akamwambia mbwa kivipi kwani? Wale mbwa wa kizungu au vipi? Akamwambia ndio, hao hao ndo kapanga kuwafuga na ana imani watamletea hela nzuri sana. Basi Perpetua mwenyewe kaanza kufurahi na nini pale. Bubu akamwambia kuna tatizo, hana hela sasa hivi, na kingine kama anavyojua yeye ni yatima na sehemu yoyote ya kutoa hela na ndugu wa kumsaidia, hajui ni vipi ataweza kuanza hiyo biashara. Perpetua akamwambia atamsaidia, anasubiri mshahara wake ni naira 85,000, atatoa naira 80,000 kisha atampatia. Bubu akawa anamwambia siwezi kupokea hela yako, unajua ni mbaya kwa mwanaume kupokea hela mwanamke. Akamwambia hela yangu ni yako. Jamaa akajisikilizia kwa pembeni, aha, kwa hiyo kumbe ni naira 85,000. Akamwambia ndiyo, naira 85,000. Akamwambia lakini bebi, unaonaje ukanipa kama naira 83,000 hivi, kisha wakabaki na naira 2,000. Akamwambia lakini ni sawa, unajua hela yangu ni yako eh. Basi wakaanza kufurahi na nini pale. Bubu akamuuliza kwa hiyo hela yako ni yangu. Perpetua kusikia anavyosifiwa hivyo na nini, akamwambia hivyo nitakupa hela yote, utanipa naira 85,000 yote? Akamwambia ndiyo, hela yangu ni yako nao, kwa hiyo nitakupa yote. Huyu Ebube au Bubu alikuwa anajifanya sana kukataa hela za mpenzi wake, lakini si mara moja wala si mara mbili amekuwa akichukua hela kwa Perpetua, kiasi kwamba mamake na Pepe akawa anamlaumu sana Pepe. Akamwambia he, niambie boyfriend wako leo kaja kukuomba shingapi? Akamwambia ni mpenzi wake na hela yake ni yake. Akamwambia ni hela unayoifanyia kazi kwa jasho, unakuja kumpa huyu mtu ambaye hana future na wewe. Yani huyu jamaa kufikiria hata kidogo kwenye akili yake. Binti yangu sasa hivi umeshakuwa mtu mzima, kwa nini usio kama wasichana wengine huko ukatafuta mwanaume mzuri, mwanaume atakayeweza kukupenda, atakayeweza kukuhudumia hivi na hivi, kukununulia nguo nzuri, mawigi mazuri. Huyu boy unayempa hela kila siku atakuhudumia lini huyu? Anyway, Pepe akasema mpenzi wake anampenda bwana, tena akamletea zawadi ya kuku, atakula peke yake, mamake sitarajie chochote hapo. Bi Mkubwa akamwambia mimi, yani mimi nile kuku ya huyo jamaa siwezi kabisa kufanya kama hivyo. Mtu mzima dawa bana. Pepe akiamua kusikiliza sawa, asipoamua kusikiliza sawa, ila siku moja kitamlamba. Leo Mr. Smart alipoingia hapa shuleni, kuna mzee walikutana pale na akaanza kushangaa, Uche ni wewe? Uche mwenyewe akaanza kumuita Mr. Smart. Kwa hiyo unafanya nini hapa? Gozi akamsaidia kujibu, akamwambia ni principal hapa shuleni. Akamwambia kwa hiyo ulikuja kuishia kuwa kama principal? Akamwambia yeye nao kuna watu wanapenda elimu. Akamwambia ni sawa, lakini pia akaanza kumuuliza nini kimemleta hapa shuleni. Akamwambia kaja kumwanzisha mtoto ndugu yake shule na mke wake pamoja na watoto wake wapo United Kingdom huko. Akashangaa, ha, kumbe wapo United Kingdom. Akamwambia ndiyo. Mr. Uche alionekana kudharau sana kazi anayoifanya mwenzake, maana sasa hivi ni mfanyabiashara aliyefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana yani. Mr. Smart akawa anaondoka analaumu sana pale, anasema Uche alikuwa analala wakati sisi tunasoma usiku, yeye alikuwa yupo busy kulala, anajisi atakuwa juu kuliko mimi kisa kanizidi pesa, lakini kielimu nimemzidi. Anyway, wakati anaendelea kulaumu pale mwenzake akamzidi mafanikio na alikuwa analala kipindi yeye yupo busy kukesha anasoma, akaona kuna penzi la Gen Z linachanua mazingira ya shuleni hapa. Kwa hiyo akawasogelea na akauliza mnafanya nini hapa? Yani mpo busy kushikana shikana hapo wenzani ukiwa darasani, huu si muda darasani? Wakajibu ndio. Akaongozana nao kuelekea darasani kwao. Sasa darasani kwenyewe huku penzi la Pepe na Bubu lilikuwa linazidi kuchanua kwenye simu pia. Principal akaingia na wanafunzi wake pale.
Na hapo hapo akaanza kulaumu mzee. Pepe akamwambia usipige kelele bana, huoni wanafunzi wangu wapo busy kuandika testi? Akamwambia kama wanafunzi wako ungekuwa busy kuandika testi, ungekuwa unachukua attendance pia. Hujua kuna Gen Z wapo darasani wapo wanachanua mapenzi yao nje huko. Baada ya pale teacher akasema anaanza kuadhibu pia. Mr. Smart na akasema na nyie kwa wanafunzi wote hapa, kwa yoyote ambaye atajaribu kuanzisha penzi na mwanafunzi mwenzake, basi nitamnyosha mbele ya public. Na kama mfano akaanza nao wanafunzi hapa, akaanza kuwanyuka viboko pale, huko Pepe akiwa anaombea samani. Pepe aliomba sana samani pale, na akawa anamwambia sasa utaua mtu, kwani teacher anaelewa? Basi ndo kwanza anazishusha za moto. Sasa wakati yule mwanafunzi anachapwa na Pepe akiwa anaomba samani pale, saa ngapi yule mwanafunzi hajanyosha mkono bana, na mkono wenyewe ukaanza kumnyokea Pepe. Teacher naye akaleta fimbo huko huko mzee, ikamshukia Pepe kwenye jicho, na hapo hapo akawa amepata majeraha jichoni, akaanza kupiga kelele kishenzi yani. Wanafunzi wenyewe wakaanza kupagawa pale. Teacher akafanya nini? Da, wakafanikiwa kwenda hospitali na hatimaye Pepe akarudi nyumbani akiwa na jicho moja kama pirate vile. Jicho moja ndo kazi ya Lina tena. Mama akaanza kupagawa pale. Anasema binti yake ni nani atakwenda kumuoa? Ni nani ataoa mwanamke mwenye jicho moja? Wakati wakiwa wanaendelea kulaumu na nini pale, akatokea mpenzi wake na Pepe ambaye ni yule bubu. Na akamuuliza nani kakufanyia hivi? Pepe akamsimulia kila kitu, ya kwamba ni yule principal mpya wa shuleni ndo kamfanyia kama hivi. Jamaa akasema unajua nini mama, inabidi amfuate huyo jamaa. Wakajaribu kumzuia pale, jamaa akajitoa kimasomaso eti anakwenda nyumbani kwa principal. Kweli bana, akafika mpaka nyumbani kwa principal hapa, akamkuta Mr. Smart yupo zake busy sana kufanya mazoezi ya mwili. Akaanza kumwambia huwezi kumgusa my only one, yani unamgusa Pepe wangu. Muda huo teacher anamsikilizia tu akiwa busy kufanya mazoezi, yeye yupo zake kujitamba, anasema ogopi sijui na nini. Akambebesha kwanza zile chuma zikamwangusha mpaka chini, akasimama akamwambia unafikiri naogopa? Yani kisa kitu kizito kama hicho nahisi nitaogopa? Basi akatupa ya kwanza ikazuiwa, katupa ya pili ikazuiwa, katupa teke likazuiwa pia. Ikawa ni muda wa teacher kurudisha mashambulizi sasa. Akampiga bao la kwanza la kumtoa Loki kwanza, baada ya hapo akamfunika lingine. Bubu pale pale akazima mzee. Teacher akaenda akachukua maji taratibu kabisa akamwagia, na akamwambia sije akaonekana kabisa nyumbani kwake. Bubu akaondoka akasema atakwenda kuelezea na wengine wasije katu kujaribu kuja hapa, na baada ya hapo akatoa mpaka asante pia. Jamaa akarudi nyumbani akiwa na majeraha yake yale. Mpenzi wake ndo akawa anafanya kazi ya kumkanda sasa. Yani jamaa amekandwa vilivyo kweli na principal. Bi mkubwa akatokea pale na akashangaa, na maana ndio mwanaume anataka kumuoa binti yangu, mwanaume asiyeweza hata kujilinda peke yake. Na akawa anauliza vipi kama ingekuwa ni nyumbani sasa, labda kuna watu wamevamia hivi na hivi, huyu angekimbia kabisa. Kwa ile siku leo bi mkubwa akiwa nyumbani kwake, kuna gari moja kali ikaingia nyumbani kwake. Na hii ni gari ya Mr. Smart. Mr. Smart unajua na ubinadamu bwana eh. Kwa hiyo baada ya kumsababishia mwenzake majeraha, akaja kumtembelea, akaleta zawadi na nini hapo. Sasa kwa alivyoingia mama alishampigia huyu mtu hesabu, akajua ni tajiri ana hela hivi na hivi, na akaona ni aina kabisa mwanaume ambaye angependa binti yake kaolewa naye. Pepe si akatokea huko ndani bana, akasema huyu ndo ambaye alimsababishia majeraha ya jicho, hataki kabisa kumuona nyumbani. Bibi akashangaa, kwa hiyo kumbe huyu ndo alimsababishia mwanangu majeraha, ni lazima muoe. Akaanza kupiga kelele pale kuita majirani, majirani wakatokea kweli pale, sijui waga wanakuaga wapi, lakini ndani ya dakika chache sana walishafika pale, na ndo hapo ndoa ya kimila ikafungwa. Bubu akaja kujaribu kuzuia ndoa, lakini alivyokuta wazee pale alikuwa mpole kidogo. Wa Nigeria wanaheshimu sana wazee wao, ndio maana kuweza kuleta fujo yoyote ile. Pepe akawa anamwambia mai bubu nisaidie, akaingizwa kwenye gari, safari ikaanza. Bubu naye akaiganda gari kwa mbele pale, lakini ndio hivyo kachukuliwa mwanamke wake kirahisi kabisa. Na bubu sina uhakika kama anampenda kweli mwanamke, maana siku zote ndio huaga anakuja anamfuata anamuomba hela. Haya bana, maisha Pepe kama mke wa Mr. Smart yakawa imeanza nyumbani kwa Mr. Smart. Mr. Smart siku hiyo ametoka kazini anakuta nyumba ni chafu kishenzi, sahani sijui nini, kila kitu kimevurugika kwenye nyumba. Na akimwangalia mke wake kajilaza hapo, kwanza akamwamsha na akamuuliza kwa nini ni msumbufu? Kwa nini unausumbua usingizi wangu? Jamaa akawa anamuuliza kimemshinda nini basi kupangilia nyumba, mazingira ni machafu hakueleweki. Hebu angalia ulichofanya kwangu. Kingine ukaniforce kuingia kwenye ndoa ya kijinga sikuitaka, na bado unatarajia mimi Perpetua Agu niwe mfanya usafi wako? Sijakuforce wewe popote pale. Nilifanya makosa na ni lazima nilipie makosa yangu. Kwa hiyo hii ni mistake. Hiyo ndiyo ilikuwa ni mistake tu. Ninachomaanisha ni kwamba mtu kama wewe ulitakiwa kuwa unajua namna ya kujifanyia usafi peke yako, na ungeona mazingira ya hapa nyumbani ni machafu. Akaambia mimi sioni chochote kabisa. Akaambia ni sawa, umeandaa nini kama dina? Akaambia daddy, nimepika eti. Utakula nini kwani? Chochote kitakuwa sawa. Akaambia hapa kuna mchele na hapa kuna maharage. Mimi sihitaji hicho. Unakihitaji? Mimi sihitaji hicho. Na kingine mimi huaga silagi hicho. Naye akamwambia ukiniangalia naonekana kama mwangalizi wako eti eh? Basi wakaanza kuvutana na nini pale, lakini kila mara Pepe alikuwa anamlaumu sana Mr. Smart, maana ndo kamsababishia yote haya, kuingia kwenye ndoa ya lazima, kumtoa jicho lake, yote ndo sababu. Bubu mpenzi wake na Pepe bado walikuwa wanakutana kama kawaida, na Bubu alikuwa analalamika sana ise, na kingine akasema anatamani huyu jamaa afe kabisa. Pepe akamwambia pana, yeye ombe huyu jamaa afe, maana akifa unajua kila mtu Wataanza kumwongelea vibaya, alafu pia maisha yake kama mjane yataendelea kuwa mabaya zaidi. Kwa hiyo ni lazima atafute mpango mpya. Jamaa akamwambia nina plani. Plani itakayomfanya jamaa ampe talaka yake kirahisi kabisa bila ya kufuatiwa na mtu yoyote yule. Haya bana, usiku wake kabla ya kulala, mzee akawa anamwangalia Pepe kitandani pale, na kingine akawa anasema sikumaanisha yote haya kutokea, lakini labda muda utaamua kila kitu. Labda tunaweza tukaishia kupendana au labda tunaweza tusipendane kabisa. Baada ya hapo akaingia kitandani na kujilaza. Wanalala kitanda kimoja lakini hakuna kugusana kabisa. Ukumbuke Pepe na Bubu walishapanga kwamba ni lazima afanye kila namna ili huyu jamaa ampe talaka yake bila ya kumforce wala nini. Kwa hiyo siku ile akalisogeza nani lake vizuri pale na akaanza kushusha mashuzi ya nguvu kishenzi yani. Mzee usingizi aliukosa na kama kabisa kitandani, maana shuzi zilikuwa na harufu nzito kishenzi yani. Plani yao ya kufanya hivyo kidogo ikaanza kwenda mrama, na leo akawa amekutana tena na Bubu. Bubu yupo analia kishenzi. Pepe akawa anamuuliza unalia nini? Niambie basi ambacho kinakufanya unalia. Akamwambia mambo yameenda mrama. Akamuuliza mambo gani? Niambie basi. Akaanza kumuelezea pale ule mpango wake wa mbwa, wale mbwa wote ambao waliwanunua kwa ajili ya kuwafuga tayari wamekufa na hajui ni kwa namna gani anaweza kuwapata tena. Sasa hivi ile biashara ameshaikatia tamaa kabisa. Pepe akaanza kumbembeleza na nini pale. Pia Perpetua akamwambia kwamba ni muda wewe kuanza kufikiria mambo mengine, tafuta kazi ya kufanya, sio kuanzisha biashara ambazo huziwezi. Jamaa akamwambia hapana, mimi siwezani kabisa na mambo ya kazi. Na pia akamwambia kuna mpango mpya kaupata. Kuna rafiki yake mwingine kamwelezea mpango mpya wa biashara ya ufugaji, na awamu hii ni ufugaji wa nguruwe. Pepe akawa anashangaa mambo gani tena hayo? Akamwambia nisikilize baby, ukienda mjini kule ukauliza biashara ambazo zinaenda watakwambia ni nyama ya nguruwe. Kwa hiyo nahitaji hela kidogo, na kingine kama unavyojua sina hela. Basi Pepe kuona mpenzi wake analia akaanza kumbembeleza na nini, akamwambia unajua siku hizi siendi kazini, kwa hiyo sipati kabisa hela, lakini atajitahidi atampatia hiyo hela, ataenda kutafuta hela kidogo kisha atampatia. Sasa hapa kwa asilimia zote 100 tumeshajua ya kwamba Bubu sio kwamba anampenda Pepe kweli, bali anamtumia kupata pesa na nini. Ndio hivyo, kila akiwa na tatizo anakuja kumfuata Pepe, na kukuwa na mradi wowote sijui wa mbwa wala nini, zote zilikuwa ni kiki. Na hapa amepanga mpango wa kupata hela nyingine zaidi kutoka kwa Pepe, kutokana na Pepe anampenda kinoma yani. Sasa kuna siku Mr. Smart alikuwa nyumbani, mke wake akawa amemwandalia chakula hapo na nini, jamaa akawa anashangaa leo kuna nini kwani, mbona kaandaliwa mpaka msosi? Pepe akawa anamwambia hichi ni maalum kwa ajili yako sijui na nini, akamwambia vuta basi kijiko tule kwa pamoja. Akamwambia hapana, hichi chakula ni maalum kwa ajili yako. Kweli mzee, jamaa akajitega mezani pale kwa ajili ya kuanza kula, lakini bado alikuwa na maswali mengi sana kichwani. Huyu huyu Pepe kumwandalia chakula kweli, mtu ambaye siku zote waga anasema mpendi na hawezi kuwa mpishi wake, leo inakuwaje kamwandalia chakula? Kwenda kukionja chakula kina pilipili kishenzi yani. Huku Pepe kwa mbali anamwambia dadi kula. Akamuuliza unataka kuniua? Kwani umenipa chakula chenye sumu? Akamwambia ni pilipili kidogo tu. Akamwambia ni pilipili kidogo, imekuwa ni kama umeirundika yote. Pepe akamwambia ilikuwa ni pilipili kidogo. Kisha baada ya hapo akakimbia pale, jamani akaanza kumfuata mbio mbio. Yani ndoa da. Siku chache baadaye Pepe tu akawa anaendelea vizuri kabisa. Siku hizi jicho lake limeshatolewa kabisa bandeji, lakini ndio hivyo kashapata upofu milele kwenye jicho moja. Kwa hiyo anatumia jicho moja tu sasa hivi. Gozi akaja kumtembelea na nini pale, akawa anamjulia hali. Pia Gozi akawa na respect kwamba huyu jamaa Mr. Smart ni mtu mwenye roho nyeupe kabisa. Alikuwa tayari kujitoa sadaka kiasi kwamba kukubali kumuoa Pepe, mtu ambaye hawajuani sana, yeye akakubali tu kumuoa kama kulipia makosa yake. Pepe siku zote bado alikuwa anamlaumu sana Mr. Smart, maana yeye ndo kamuingiza kwenye ndoa ambayo hakutarajia kabisa kuingia. Mambo ya kuolewa na huyu mtu yeye alikuwa hampendi hata kidogo. Yeye mpenzi wake ni Bubu ndo ambaye anampenda. Ila hata Gozi aliona kwamba huyu jamaa ni mtu mzuri. Na pia Pepe akamwambia mume wake kamzuia kuingia kazini, kasema anahitaji kurecover moja kwa moja ndipo aweze tena kurudi kazini. Usiku wake Pepe tu akawa anaongea na mpenzi wake na kingine akawa anamuuliza umeona hela ambazo nimekutumia? Maskini Pepe kashajichanga huko katafuta vihela vyake, kashamtumia Bubu mpenzi wake kwa ajili ya kwenda kuanza biashara yake ya nguruwe. Sasa siku inayofuatia asubuhi na mapema Pepe akawa anaitafuta sana simu yake. Jamaa alishaona mke wake yupo busy kuongea na wanaume wengine, sasa sijui ndo kachukua simu yake. Pepe aliitafuta sana simu yake bila ya mafanikio pale, na akamuuliza wewe ndo umeichukua simu yangu? Akamwambia sijaiona simu yako, na kingine hata kama mimi ndo nimeichukua kwani utafanya nini? Akamkwida suruali pale na akamwambia usinijaribu kabisa mimi, niambie ni wapi ilipo simu yangu. Long short story ni kwamba story iliishia kitandani bana, kuvutana vutana kule waliishia kitandani. Na asubuhi Pepe anaamka na tabasamu la aibu na nini. Mzee akamwambia usiigize kama kuenjoy usiku wa jana. Akamwambia kuenjoy nini? Mzee akasimama pale na ile relief ya performance na akamwambia kwamba usiku wa jana ulikuwa ni amazing. Na baada ya hapo akafunua mtu akamwambia simu yako hiyo hapo. Pepe tu akaanza kumtukana na nini pale, akamwambia kwa hiyo kumbe ndio ulichukua simu yangu. Kisha baada ya hapo akaanza kumpigia mpenzi wake Ibube. Kupiga simu haziokotwi, kupiga mara kadhaa simu ikawa imezimwa kabisa. Kidogo alishtuka. Sasa ili kushtuka vizuri, bi mkubwa alikuja kumtembelea na akawa anamuuliza ni wapi kamwonea mpenzi wake Bubu. Mama akamkanya akamwambia yule sio mpenzi wake, yeye sasa hivi ni mwanamke ambaye kaolewa. Na kingine akamwambia Bubu ndio kamuona, alimuona akiwa analipia mahari ya Nkoli. Akashangaa Nkoli, Nkoli yule ambaye alikuwa anauza okpa? Akamwambia ndio huyo huyo, kaenda kulipia mahari yake na sasa hivi hapo kwenye mipango ya kuoana kabisa. Kwa hiyo kumbe maskini Pepe tu muda wote alivyokuwa anaomba hela hivi na hivi, jamaa alikuwa anakusanya hela kwa ajili ya mahari.
Mahari ya kwenda kumuoa mwanamke ambaye anampenda. Ndio maana nilisema tangu mwanzoni kabisa, Bubu alikuwa anamtumia Pepe ili kujipatia pesa, sio kama kweli alikuwa anampenda. Pepe alilia kishenzi maskini, si mnajua tena maumivu ya kuachwa. Alilia na kulia pale, lakini ndio hivyo, mpenzi ambaye alikuwa anahisi ni wake tayari kashaenda kuona na mpenzi ambaye ni wa kwake. Yeye alikuwa anatumiwa kama kitega uchumi tu. Sasa na zile pesa zote kumbe Pepetua maskini alikopa bana kwa ajili ya kumpatia mpenzi wake kwenda kuanza hiyo biashara ya nguruwe. Hakujua jamaa anajikusanya hela kwa ajili ya kwenda kulipia mahari ya mpenzi wake. Kwa hiyo asubuhi ya leo ndo akawa amekuja Felicia anamdai na akamwambia usinikimbie kabisa maana nisha kuona. Akamwambia lazima nilipe pesa zangu. Akamwambia Felicia ni rafiki yangu, kwa nini unataka kuniaibisha? Akamwambia rafiki kivipi? Rafiki kwenye pesa, si ndio? Mr Smart naye akatoka mle ndani na akagundua eti mke wake anadaiwa, tena anadaiwa naira 150,000. Waligombana sana pale na jamaa akamwambia mimi kama mume wako, kama ulikuwa na tatizo ulitakiwa kunishirikisha mimi. Akawa anamuuliza mume yupi? Yaani huu ujinga ndo unaita ndoa? Kwa hiyo hii inaonekana kama ndoa kwako. Akamwambia Pepetua, at least tunaishi kwenye nyumba moja, ningeweza kukusaidia kwa sehemu. Angalia sasa mtu anakuja kwenye nyumba yangu na kuanza kupiga kelele za kukudai, aibu gani hiyo? Pepetua maskini akaanza kutambua makosa yake pale na akagundua mbali ya huyu jamaa kweli kuwa ameingia kwenye ndoa ya kulazimishwa, lakini angalau ana huruma na upendo. Akaenda akakaa chumbani kwake akawa analia kwa kujuta sana isi kwa kumpenda mtu ambaye alikuwa mpendi. Huyu ambaye kafosiwa kuingia naye kwenye ndoa ndo angalau kidogo na upendo kwake. Jamaa akaenda akamkumbatia akawa anamfariji mke wake na nini pale, hata wafanye nini tayari wameshakuwa wanandoa. Mama naye akaja asubuhi hiyo, maana Felicia baada ya kukosa hela kwa Pepe huko aliamua kwenda kwa mama yake. Mama akawa anakuja anamwambia aibu gani sasa hii, binti yake anawezaje kumletea aibu kama hizi? Mr Smart akamwambia ni salama kabisa, akamtuliza bi mkubwa pale na akamwambia hizo hela atakwenda kuzilipa. Pepe kwa kuonyesha mabadilika na kuonyesha kweli ameanza kuwa mke bora, akaanza kumwandalia mume wake chakula. Jamaa kidogo akawa na uoga, maana pia Pepe akawa anaomba sana samahani pale na akamwambia ametambua makosa yake, akawa anampigia mpaka magoti pale. Jamaa akamwambia it is okay, ni salama kabisa. Akamwambia lakini samahani, akamwambia ni salama, simama. Pia jamaa akamwambia hii samani yako at least basi iwe njia ndefu, tuwe tunaenda mbali zaidi. Pepetua akamuuliza je, bado unahitaji ndoa? Akamwambia ndio, of course nahitaji ndoa. Unajua nimespendi muda wangu mwingi sana kwenye elimu na kwenye huo muda sikupata muda wa kumulika mwanamke kabisa, lakini wewe ulivyokuja kwenye maisha yangu umegeuza maisha yangu, mwanga wako umejionyesha, umeleta mwanga mkubwa sana kwenye maisha yangu, umeleta drama nyingi pia kwenye maisha yangu. Basi bana, baada ya kuombana zamani na nini pale, mapenzi yao yakaanza kuchanua rasmi. Hao wawili wakaanza kuingia kwenye mapenzi rasmi, na jamaa akamuuliza unaonaje kama tukaifanya ikawa ndoa ya kiserikali kabisa, kuacha ile ndoa ya kimila na nini, wakaifanya pia ikawa ya kiserikali. Jamaa akasogelea dining pale kwa ajili ya kujipatia chakula, chakula halisi cha Mwafrika ambacho mke wake akamwandalia. Na leo akikuwa na pilipili wala chumvi kuzidi, chakula kilikuwa kimepangiliwa kila kitu. Siku inayofuatia bana, wakawa wamejiandaa kwa ajili ya kwenda deti. Pepetua akatoka ametupia nguo kali kishenzi yani. Jamaa akawa anamwangalia mwanamke wake, unajua ni kama amini kabisa, yani ndo kaopoa dodo mtini kabisa, dodo ambalo limeiva kishenzi. Na akawa anamwambia wewe sasa hivi Mrs Pepetua Okarafor, hilo ndilo jina lake, kutoka kwenye Pepetua Agu mpaka Pepetua Okarafor, Mrs Pepetua Okarafor, unaweza ukanifanyia favor moja ya kwenda date na mimi? Unajua tumekubaliana kwamba ni lazima tuanze ya freshi na tuwe sahihi kwenye ndoa. Naye akamjibu Mr Smart Okarafor amekubaliana naye kwenda kwenye hiyo deti. Jamaa akaushika mkono wa mke wake kwenda kwenye deti ya pamoja. Haya bana, maisha rasmi ya wanandoa wawili hawa, penzi likiwa motomoto. Sasa hawa wamekutana wakiwa kwenye ndoa na mapenzi yao yameanza kuolea kwenye ndoa. Unaweza ukaimagine kwa kiasi gani wanaenjoy. Kila jamaa akifurahia anahitaji waende juu tu. Wakienda juu huko ndo chumba kilipo bwana. Huyo jamaa anajua kabisa wakienda juu ni lazima wakakiwashe. Kulishana hapa na pale kukawa kwingi, yani mapenzi yao yakawa ni zaidi ya kilo 150. Kwa kuwa alikubaliana kuifanya ndoa yao kuwa ya kiserikali, leo akawa amemtafuta mshauri wa ndoa. Na mshauri wa ndoa akaanza kuambia, kama mshauri wa ndoa, hii ni mara ya kwanza kukutana na kesi kama yenu, lakini nina uhakika naweza kusaidia. Kwanza kabisa itabidi niwape kazi ya kufanya. Mnahitaji kuandika mambo mnayoyapenda kwa kila mmoja wenu. Hiyo itasaidiaje ndoa? Inasaidia kuleta hisia za ukaribu na pia kusaidia kuelewa zaidi ndoa yenu. Kisha mnahitaji pia kuandika lugha zenu za mapenzi na lugha ya kuomba msamaha. Samani, lugha ya msamaha ni nini hiyo? Ndiyo, ni jinsi unavyopenda kuomba na kupokea msamaha. Itawasaidia kutatua migogoro yenu. Sawa, hiyo ni nzuri. Na mkimaliza mtasomeana yale mlioyaandika. Mzee akauliza, nilitaka kujua kama tunaweza kusomeana faragha bila uwepo wako, kwa sababu huenda ikabadilika kwa jambo lingine, sawa Akajibu ni sawa, hiyo ni sawa kabisa, nilitaka tu kuhakikisha. Na akamwambia kwenye kikao kijacho tutaendelea kutoka hapa. Basi bana, kila mmoja akatoka pale kwenda kuandika mambo ambayo anayapenda kuhusu mwenza wake. Upande Perpetua akawa anaandika mambo anayopenda kuhusu mpenzi wake. Kwanza kabisa akasema mume wake ni handsome sana, ni mtu msafi, anayejali sana na mwenye uwajibikaji, anawajibika sana kwenye familia yake. Baada ya kumaliza kuandika kama hivyo, akawa wanasomeana pale. Jamaa akawa anasema jambo nalopenda kuhusu mke wangu ni kwamba mbali ya kuwa mrembo sana, ni mwenye mvuto. Angalia ameacha kutumia ile blush, sasa hivi ni mrembo sana. Sasa kuna ile blush ambayo Perpetua mwanzo alikuwa anaipaka kwenye mashavu yake, inamletea wekundu fulani hivi, jamaa alikuwa anaipenda kabisa. Ndio maana mwanzo kabisa kule alikuwa anamwambia aache kupaka makeup. Na sehemu ninayoipenda zaidi ni kwamba wewe ni mtu mwenye moyo wa huruma sana na pia unajua kupika. Basi Perpetua muda huo anasema asante tu. Kisha unajua sana kubusu. Muda mwingine huwa anajiuliza ulijifunza wapi kukisi kama hivyo? Nauliza kwa sababu unaonekana unajua sana kutumia midomo yako vizuri. Sasa mshauri alisema tuzungumzie lugha za mapenzi na lugha za msamaha. Lugha yangu ya mapenzi ni huduma na kutumia muda pamoja. Mimi lugha yangu ya msamaha ni kuomba samahani ya kweli, ukiomba msamaha iwe ya dhati. Sasa ni zamu yako. Lugha yangu ya msamaha ni kukubali kosa na pia toba ya kweli. Lugha yangu ya mapenzi ni maneno ya kuthibitisha. Unapenda kusikia maneno kama wewe ni mwerevu, niliona ulivyofurahi niliposema hivyo. Jamaa akamwambia hata hivyo nahitaji kukuonyesha kitu juu mara moja huko. Akamwambia sawa, ataenda baadaye. Yaani jamaa kila akifurahishwa anatamani waende juu tu huko. Haya bana, mapenzi yao kama kawaida ikazidi kuchanua na wakaidiana wataenda juu huko kwa ajili ya kwenda kuanzisha performance. Siku inayofuatia Mr. Smart amerudi nyumbani ana raha kishenzi yani, tena akawa anacheza mpaka ngoma. Mke wake akaja akamuuliza mpenzi wake kimetokea nini? Akamwambia huwezi amini mpenzi wangu kilichotokea leo. Unakumbuka ile proposal nilikuwa naifanyia kazi? Ndiyo nakumbuka. Leo Wizara ya Elimu imenijibu na imekubali ombi langu. Shule hii itafanyiwa marekebisho, mishahara itaongezeka na kila mwalimu pale shuleni atafundishwa. Lazima tusherehekee leo. Sasa unakumbuka maombi ya mwanzoni kabisa ambayo jamaa alipanga kuyafanya kuhusu kuomba serikali kuboresha majengo na pia kuboresha mishahara ili walimu wasije wakakimbia shuleni kwa mishahara midogo na kazi kubwa. Leo serikali imemjibu na imeshatoa bajeti kabisa kwa ajili ya shule kuanza kufanyiwa marekebisho na pia mishahara itaongezeka. Ina maana kwamba pia kipato chao kitapanda. Na huyu mzee huwaga anawaza mbali sana, anawaza kulipwa mshahara mrefu, sio kulipwa mshahara kidogo kama ambao alikuwa analipwa mwanzoni. Sasa hivi mshahara wake umepanda na maisha yataendelea kuwa mazuri. Na akamwambia mke wake ni lazima tusherekee, nadhani tuanze kusherekea juu kule, tuanze tu juu. Basi wakaanza kucheza mziki pale kuelekea juu. Jamaa kila akifurahishwa basi anahitaji kupanda juu kwa ajili ya kwenda kuanza performance. Wanandoa wawili wakatoka wakiwa wanacheza kwa pamoja kwenda juu kuanza performance yao. Eh bana, na hapo ndio mwisho wa huu mzigo unaitwa Prof and Pepe. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo, umeonaje hii movie? Na pia comment yako Mikaela Gama nimeiona bana. Movie uliyoiomba itarajia kuiona hivi karibuni. Make sure tayari umesubscribe na kugusa alama kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asante kwa wote mliokuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu. Clay.